DIAMOND anakaa kama mtu ambaye namkubali sana.
Sio maanisha watu wakiongea kama wachukiana. Sema watu wanachangamsha tu game.
DIAMOND mtu ambaye ni fighter. Mimi yani sijui nikwambieje.
Hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tu.
Shabiki mkubwa sana wa MBOSSO Khan ambaye hajawahi kujisikia kama ana ule ustar.
Bwana, mimi naitwa MBOSSO Khan Mshedede.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.
Tuko na MADAM RITHA, BSS ndo nembo ya mtaa. Leo bwana tunataka tuzungumze naye machache tu kidogo ambayo yanaweza akatusaidia kutoka kwake. Madam, sasa hizi
Nzuri.
kwanza hongera, maana tunaona mara nyingi tunakukuta kwenye event ukiendelea kusupport wasanii. Tuzungumzie kwanza ya EP ya Khan ya kutoka kwa MBOSSO. Umezisikiliza nyimbo zake. Nyimbo ipi ambayo madam anasema nyimbo fulani imenigusa sana?
Na vidonda sugu halitibiki ukishazama. Unamwamini sema kumbe kijini.
Somebody sing along.
Bora nitafute pesa nianze jishaua. Nikizipata nitunge, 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 nitunge. Na watagoma je, twende kwa kina machoma je, aje, muziki magoma je, yarusha tavichoma je, aje, aje, muziki magoma je, yarusha tavichoma. Nipite na kila mtu hadi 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 hadi.
Kakupenda, kakupenda, kampende babako.
Mimi ni fan wa MBOSSO sana. Kila nyimbo ya MBOSSO inanigusa. Yani basically nyimbo ya MBOSSO naipenda. Yani sijui nikwambieje. Kila nyimbo ya MBOSSO moja au nyingine zote nazipenda.
Nalegea ikigusana yangu na yako.
Hiyo ambayo kama hiyo namtangaza nimeipenda.
Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa.
Na nyimbo yake zingine ambazo
Si arosto tuanze kula ndo tunawe maichioma.
Yani sijui nikwambieje, kila nyimbo ya MBOSSO mimi naipenda.
Maitototo kinmwagia sanda kalawe Sodoma na
MBOSSO toka anaanza mpaka still sasa hivi wanazungumza ni msanii mwenye heshima. Kwa MADAM RITHA kwake anamchukuliaje MBOSSO?
Mimi nikwambie ule ukweli, MBOSSO tangu nimjue mpaka amekuwa star, ameingia Wasafi.
Hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tu.
MBOSSO ni mtu fulani hivi ambaye ana unyenyekevu sana, ambaye ana heshima sana.
Sitaki ubaki mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe.
MBOSSO ni mtu ambaye hajawahi kujisikia kama ana ule ustar.
Bwana, mimi naitwa MBOSSO Khan Mshedede.
Nikwambia hapa nimeungana na Bwana Yusuf MBOSSO. Mambo vipi? Mimi naomba usogelee hiyo mic.
Nipo na msanii kutoka pande za Tanzania kutoka WCB.
Karibu sana.
Nitalinda benki kwa rungu, niamini. Hivi unadhani wazazi wako?
MBOSSO ana following kubwa sana, watu wanampenda nje ya Tanzania, hapa Omani, Mombasa.
Katoto hodari, hodari wa mapenzi. Jamani.
Lakini MBOSSO kila ukikutana naye ni yule yule MBOSSO ambaye hajawahi kutoka. MBOSSO ana heshima sana, MBOSSO ana yuko humbled, yani hajawahi kujua kama yeye ni star vile. Yani MBOSSO anajifanya nijisikie kama mimi, sababu MBOSSO yuko kama yeye, lakini ile ustar hajawahi kumuingia. Kuona kama inabidi nifanye hivi, mimi ni star, mabouncer, sijui vitu gani. MBOSSO hana hizo.
Japo mapenzi haya naga kasoro, kama una kumbukumbu hata baba yako.
Mimi ni shabiki wa MBOSSO kindakindaki. MBOSSO ni star, lakini MBOSSO is real.
Okay, madam umekuwa uko karibu sana na DIAMOND miaka mingi, tunaweza still mpaka leo hii bado ni kijana wako na unaendelea kumsupport. DIAMOND kwa madam anakaa kama nani?
Wakati mwingine kama ambaye mtu ambaye kidogo anaonekana amepiga hatua na shauri watu. So mtu akichukulia personal sawa.
DIAMOND anakaa kama mtu ambaye namkubali sana, mtu ambaye mimi najua watu ambao hawajui kuhusu DIAMOND. DIAMOND ni mtu mwenye akili sana. DIAMOND ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. DIAMOND ni mtu ambaye halali. DIAMOND ni mtu ambaye ni fighter.
How are you? How you doing?
DIAMOND ni mtu ambaye kuna vitu vingi watu havioni kutokana na anavyoonyesha watu kwenye mitandao, lakini yeye maisha yake ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye halali, ni mtu ambaye ni fighter, ni mtu ambaye hapo alipo amepafightia yeye kama yeye.
Nipite na kila mtu hadi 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 hadi. Nakupenda, nakupenda, kampende babako. Sinapenda, kampende dadako.
Kwa hiyo mimi kuanzia ninapomjua DIAMOND, tangu ninapomjua DIAMOND, level ndogo nilimjua DIAMOND, nilimwelewa kama ni fighter. Kwa hiyo DIAMOND is a fighter. Mnyonge mnyongeni, that boy is a fighter. Whatever he has, he deserves it.
Hiyo kama nisipovaa black naweza nikatoka na silaha nyingine nikapiga nyukilia nyingine.
Okay, DIAMOND bana amekuwa ni mtu ambaye anawasaidia wasanii ambao hatukuwajua kabisa kwenye industry. Tunafahamu MADAM RITHA pia anapita mikoa mbalimbali kusaidia wasanii ambao hawajulikani na wengine wakawa na majina kama kina Kayumba na whatever.
Sio maanisha watu wakiongea kama wachukiana. Sema watu wanachangamsha tu game. Sema watu wakichangamshwa ndio wasivuke mipaka sana, mtu mwingine sija akachukulia pesa na labda mtu kwenda kwa wazazi, kwenye watoto, kwenye nini. Tuchangamshe game yetu tu kuenjoy, kuentertain.
Lakini hao watu ambao anawasaidia nyuma hapo zio wakirudi wanakuja kumzungumza vibaya. Kwa MADAM RITHA hii anaizungumzaje?
Kumzungumzana ni vibaya.
Wanamzungumzia DIAMOND kwamba labda ni mnyonyaji au ni mtu ambaye yuko tofauti nao.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Vinatokeaga vitu vya kawaida. Lakini ukisimamia ukweli, ukisimamia what you have to say about it. Saa ingine watu wanaongea vitu kama vile wanataka kupata kiki zaidi au vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi maisha kuna ile kiki. Hata kama mtu amekutendea vizuri, ukigeuka naye inatengeneza kiki. Kwa hiyo ukiwa una akili kubwa haikusumbui.
Madam, season mpya ya BSS tumeona mmeamua kuchukua wale watu ambao walishiriki katika misimu kadhaa iliyopita na kuwashindanisha katika msimu mmoja. Mlifikiria nini kuja na hii idea hii?
Mambo vipi Tanzania? Welcome to another episode ndani ya Bongo Star Search Season 12.
Tufikiria kwamba tunapata kupitia misimu yote hiyo tulikuwa tunakutana na watu wenye vipaji vikubwa sana.
YFI tunapiga rock mpaka the row, cheza mbali hii ni hatari bla bla. Hamibi
Yeah, maji, maji, I see you.
wala maji.
Eh bwana, mimi nawaambia.
Ambavyo walikuwa wanajulikana wote wana level moja na washindi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuchagua mshindi. Kwa hiyo tukaona kwamba hawa watu wana deserve a second chance kwa sababu wote walikuwa na qualities sawa na mshindi.
Kona kona, Waka waka when you enter on my
Naona kama maombi yangu afike kwa Mungu Baba, yeah.
Halo, can see your halo, halo.
Na tukamaliza msimu, wakaingia ground na tukaona kama vipaji vyao vitakuwa havionekani. Hapa second chance, yani watu waone tena vipaji vyao tena, kwa sababu kusema la ukweli, mshindi kumpata alikuwa ni ngumu sana, alafu watu walikuwa wanamfuatia, watu walikuwa na vipaji sana.
Matatizo yetu hayafanani, na kama una shida namwambia nani? Kumepambazuka asubuhi na mapema.
Asizani mimi ni mkimya sana, mwenzio naumia.
Kwa hiyo tukatoa second chance kwa washiriki wengine ambao wana vipaji, watu waone tena, hata kama wasipokuwa washindi, watu waone tena, wawape nafasi ya kuwachukua, kuwa manage na vitu kama hivyo.
Una kitu gani sasa cha kuzungumzia kwenye albamu hii au EP hii ya MBOSSO Khan, madam, kwa neno la mwisho?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa MBOSSO Khan. Yeye mwenyewe anajua. Hata imbe nini, yani mimi ni shabiki mkubwa sana MBOSSO Khan, nampenda sana na analijua hilo, na yani katika wasanii ambao nawakubali Tanzania hii, namkubali sana MBOSSO Khan. Yani sana sana sana. Tangu mwanzo, kabla ya haya mambo, before and all, mimi namkubali sana MBOSSO Khan. Yeye mwenyewe anajua. Katika wasanii na wapenda Tanzania, MBOSSO Khan number 1.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.